Nakutamala bagenzi baukwase usiji uko babega manana mama muya.
Basi jamani, bila kupoteza muda tumechelewa kabisa kabisa. Tuko nyuma kabisa na muda wetu. Tunaomba yule mtumishi atuongozee ibada fupi. Alafu ugeni kutoka mbalimbali. Tuandaliage ile pete yetu. Mheshimiwa, umenielewa au bosi? Ile pete yetu. Ndio itakuwa nyinyi ndio kazi mtatuvalishia. Inakuwa ya mwisho pale. Kwa hiyo yule mtumishi tunamuomba.
Nani atanitazama siku ya
Aanze mtumishi wewe hapo. Ndio naanza ndio yule. Mwambabe, kumbe kuna kusali kidogo, nani kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kwanza nipende kutoa shukurani kwa ajili ya wageni waliotutembelea katikati ya mkoa wetu wa Iringa. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante. Pia tutoe shukurani kwa ajili ya baba yetu aliyetukaribisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda sana baba yetu. Mungu ambariki. Naomba tuombe, tushukuru kwanza kwa ajili ya haya mambo ambayo machache yamekwenda kufanyika, ili Mungu akaendelee kushusha baraka zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mfalme wa Israeli, ninakuja mikononi mwako na mbele yako Mungu wa Israeli. Ninalitaja jina lako na kulibariki jina lako. Ninasema asante Baba kwa ajili ya yale yote yaliyokwenda kufanyika muda huu na masaa ya mfalme wa Israeli. Baba, ninatazama na ninajua ya kwamba Mungu wa Israeli, Baba yetu wa mbinguni, kwanza pale mwanzoni Bwana uliweza kufanya mbingu kuwa na watu wengi. Na Baba, katikati ya kuwa na watu wengi ulimfanya Adamu ukamfanya na Eva, ili litimie neno lako na agano lako Bwana Yesu. Nasi saa hii Bwana Yesu tupo mahali hapa Bwana Yesu, tukiukumbuka ule utukufu wako wa kwanza, ule wa mwanzo wa Adamu na Eva. Bwana Yesu, tunaalika utukufu wako, tunaalika mamlaka yako kama jinsi ilivyo desturi ya Wayahudi. Nasi Bwana Yesu tunaalika nguvu yako na mamlaka yako. Tunawabariki watu hawa ambao wamefika mahali hapa Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kukamilisha ile torati ya manabii uliosema ya kwamba enendeni mkazaliane mkaongezeke mkaijaze nchi, na vyote vinavyoijaza nchi mtavitawala katika jina langu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninaacha yote mikononi mwako, ninaacha ubarikiwa wa watu hawa Bwana Yesu ambao waliweza kukubaliana na kuishi kwa pamoja, na Roho wa Bwana akawa juu yao, na Roho wa Bwana akatawala maisha yao, na Roho wa Bwana ninahitaji sasa akabariki hata ubadaye wao na ndoa yao ya baadaye, kwa jina lako Yesu Kristo. Ninasema asante Baba, nikivunja kila mamlaka ya adui ile itakayokwenda kuleta vipingamizi, laana na mikosi kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna chochote kitakachosimama zaidi yako wewe Roho Mtakatifu katikati ya familia hii inayoanza leo, katikati ya ndoa hii inayoanza hivi leo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninaachilia hii nguvu na mamlaka na utukufu kwa watu hawa na wageni hawa katika damu yako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahishwa sana na somo hili kwa sababu ndilo somo linalowalenga wale wenzetu walengwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukimtafuta Mungu ujue mbele yako kuna baraka, lakini usipomtafuta Mungu ujue mbele yako kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtafute kwanza Mungu, ndipo utakapoona nini? Baraka. Ukishampata Mungu ndiye anayeanza kukufungulia baraka, anaanza kukufungulia malango ya baraka, anaanza kukufungulia uzima wa milele, anaanza kukufungulia ile nguvu unayotamani wewe kuifikia, anaanza kukufungulia milango ile ya utajiri. Maana yake anasema hivi, pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutasoma katika kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ile ya 8 Kwa wale wanaoandika, Mithali sura ile ya 8 mstari wa 16 mpaka 22. Neno la Bwana linasema hivi kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Anasema Mungu, sio mimi. Utajiri na heshima zipo kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu. Naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Bwana Yesu asifiwe.